Kubomolewa katika eneo la kuuzia vinyago katika mtaa wa Westlands hapa Nairobi. Maduka hayo yalibomolewa na mamlaka ya ujenzi wa barabara za mijini KURA kwa minajili ya upanuzi wa barabara ya Peponi na Lower Kabete.
Taswira katika maduka ya kuuzia bidhaa za sanaa ya Westlands Triangle hapa jijini Nairobi. Jamaa huyu akifanya hima kuokoa mali ya duka lake kabla lifikiwe na tingatinga hili ambalo dereva walo anatekeleza maagizo ya mamlaka ya ujenzi wa barabara za mijini na vijijini KURA katika mpango maalum wa kufanya upanuzi wa barabara za Peponi na Lower Kabete, jambo liliwapandisha mori wafanyabiashara katika sehemu hii. Maafisa kutoka idara mbalimbali ikiwemo ile ya ujenzi wa nyumba pamoja na maafisa wa usalama wakishika doria tayari kukabiliana na yeyote angelidhubutu kuzua vurumai hapa. Wahasiriwa wakisalia kutia macho tu huku maduka yao yakibomolewa kabisa. Jamaa huyu akijaribu kuchakura pale ambapo duka lake lilikuwa ili angalau kuokuta shilingi kadhaa alizokuwa amehifadhi hapa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa soko hili Ruben Kamau, licha ya muda wa notisi waliopewa kumalizika Aprili 17, walitarajia kuwa serikali ya kaunti ingeongezea muda kabla ya ubomozi kuanza.
Tulikubaliana, tukaongea na City Council, tukaongea na ministry na tukapata barua ya kureaffirm tuendelee na kazi yetu.
Ila asubuhi leo mambo yakawa ni kangaja. Kulingana na aliyekuwa waziri wa biashara Anna Othoro, wafanyabiashara hawa walipaswa kupewa nafasi mbadala katika bustani ya City Park. Hata hivyo, ahadi hiyo imesalia kuwa deni.
Wangetuhamisha watupeleke hiyo market, baadaye ndio waanze kutupigia soko.
Sasa wafanyabiashara zaidi ya 1000 wamesalia bila njia ya kujitafutia riziki hapa, kilio chao kikisalia kuwa wapewe mahali mbadala pa kufanyia biashara. Laura Otieno, Citizen Nipashe.
Washukiwa watatu wakiwemo afisa wa GSU anayetuhumiwa kuwaua mpenzi wake na mwana.